Welcome back to the bulletin, and let's go towards flower farm workers in Naivasha who have threatened to withdraw their union contributions due to what they termed as poor representation against poor working conditions and low salaries. The workers, through their shop stewards, accused the Kenya Plantations and Agricultural Workers Union over failed leadership in the sector that employs thousands of workers. The irate workers called for change, noting that COTU Secretary General Francis Atwoli, who also chairs the union, was no longer interested in their welfare but was keen on politics. The branch elections in Naivasha town were called off at the last minute without any reasons by the union officials.
Atwoli, unapenda siasa ya Kenya hii sana. Viongozi wa kisiasa national unapiga siasa, lakini kwako kwenyewe mahali ambapo unaongoza imekushinda. Na imekushinda kwa ukora ambao unaanza kuchukua wafanyakazi, unatuweka kwa mfuko, unatukulia njugu.
Na tunapeana 14 days. Kama hatakuwa amefanya kitu, kama hatakuwa amecommunicate, amekuja kukutana na members, itabidi tuende njia ingine. Manake sisi hatutaki kuendelea kuwa kupotea tukitumika yeye kila mara akisema.